Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Miti ikiwa ni mwendelezo wa shughuli mbalimbali ambazo tumeanza kuzifanya tangu tarehe 28 kuelekea tarehe 3 ambayo ni maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Wanyamapori. Na kwa mwaka huu 2024, Siku ya Kimataifa ya Wanyamapori ambayo imebeba ujumbe wa vumbua teknolojia ya kidijitali katika uhifadhi inafanyika katika mkoa wa Manyara. Kwanza kwetu sisi ni heshima kubwa sana kuja kufanyika hapa siku kubwa kama hii, na inawezekana pia imeletwa kwa sababu mkoa wa Manyara pia ni moja kati ya mikoa ambayo inatunza hazina kubwa sana ya uhifadhi katika nchi yetu, ikiwemo misitu mikubwa, lakini pia hifadhi kubwa mbili za kitaifa, hifadhi ya Tarangire pamoja na hifadhi ya Manyara. Madhumuni makubwa ya maadhimisho ya siku hii ni kuikumbusha jamii maana nzima, ubora na umuhimu wa wanyamapori, lakini pia umuhimu wa uhifadhi na faida za uhifadhi katika taifa letu. Wenzetu wanaohusika na sekta husika, Wizara ya Maliasili na Utalii, wamekuwa hapa na watakuwa hapa kwetu wakiendelea kutoa elimu kwa jamii na kuonyesha na kufundisha jamii uhifadhi ni nini, umuhimu wa sekta hii ni nini, lakini kwa nini tunaambiwa tuwalinde na kuwahifadhi wanyamapori. Sasa tunapokwenda kwenye zoezi la upandaji miti, maana yake ni kwamba tunaingia mle mle kuhakikisha kwamba kwenye kuwahifadhi wanyamapori hakuna nani mnyama anayekaa kwenye nyumba, wanyama wanakaa porini. Kwa tunapanda miti, tunawahifadhi wanyamapori ili waweze kupata pahala pa kuishi na kukaa. Wanyamapori wanaishi kwa kula majani, wanaishi kwa kunywa maji. Kwa hiyo tunapanda miti huku kwa ajili ya kuendelea kuhifadhi hali halisi ya uoto wa asili ili tuweze kupata mvua za kutosha, nyasi ziweze kuota, wanyamapori waweze kupata pia chakula katika kipindi chote. Sisi wana Manyara, siku hii kwetu ituachie kumbukumbu sio tu ya kupanda miti. Leo tutapanda miti 2500 ambapo ni mwendelezo pia wa kampeni yetu ya upandaji miti milioni 10,500,000 katika mkoa, ambao mpaka hivi tunaozungumza leo tumeshapanda miti takribani milioni 2. Mwisho wa mwezi wa kwanza tulikuwa tuna miti takribani 300,000. Lakini utaona leo tayari tuna miti milioni 2 katika mkoa pekee yake. Kwa hiyo tunaendelea na spidi ni kubwa, na inawezekana mwaka huu tukavuka malengo ya upandaji wa miti tukaongeza, ambayo pia sio jinai. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Manyara kuendelea kuhifadhi uoto wetu wa asili, kuendelea kupanda miti, kulinda miti hiyo. Lakini rai yangu kwa wananchi, tuendelee kuhifadhi hifadhi zetu, tuwapende wanyamapori wetu. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametuonyesha namna gani ambapo uhifadhi kwetu ni kitu cha muhimu sana. Kiongozi mkubwa wa nchi anapotoka kwenda kwenye mapori kwa ajili ya kuonyesha watu nini ambacho tunacho Tanzania, nini tukitunze, hiyo peke yake tunatakiwa tutafsiri kwamba tunatakiwa wote tufanye namna hiyo. Tafsiri yake ni hiyo kwamba sio tu pia kuhifadhi, tunatakiwa wote pia tutangaze utalii wetu kwa kila mmoja mahala pake alipo. Yeye ametangaza kwa nafasi yake kubwa ya kiraisi, sisi wanahabari tutangaze kwa nafasi yetu ya kihabari tulipo. Sisi watumishi pia tutangaze kwenye maeneo yetu nini maana ya uhifadhi wanyamapori wetu, utalii wetu pamoja na mbuga zetu. Lakini kingine cha muhimu ni kwamba Watanzania hatuna utaratibu, hatuna tabia ya kutembelea hifadhi zetu. Tunadhani kwamba hifadhi ni mali ya wageni. Ni kama vile ambavyo nyumbani vyombo vya udongo ni mali ya mgeni anayekuja nyumbani. Mimi nasema chombo cha udongo ni mali ya familia, kikivunjika kitakwenda kununuliwa kingine. Kwa hiyo hifadhi zetu hizi ni mali yetu sisi. Ni lazima sisi tuzijue kwanza, wanyama tuwaone, tuwajue, ili tuweze kupata nguvu za kuwaambia wengine kwamba kwetu kuna nini. Tunapokwenda kwa watu kuambia kwamba kwetu kuna hifadhi, tunaweza kuna hifadhi gani? Kwa mfano kama pale hivi kuna ile pale ipi, tuingie ndani ya hifadhi. Uzuri ni kwamba hakuna gharama kubwa, vigharama ni vidogo sana kwa wazawa tunajua, lakini pia watoto wetu pia nao tuwalithishe jambo hili ili kadiri wanavyokuwa wanajua kwamba kwenda kutembelea mbuga, kwenda kuangalia wanyama sio sehemu ya starehe, ni utamaduni, sio anasa, ni jadi yetu kupita kuangalia wanyama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo rai yangu mimi ni hiyo, lakini kingine kikubwa ni kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii wako hapa kwetu, wameweka kambi katika viwanja vya CCM maarufu kama stendi ya zamani. Wako pale wakitoa elimu na kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na wizara katika uhifadhi. Kwa hiyo mnyororo wa zile shughuli zote unapatikana pale. Tupite pale tuangalie, tupate kujifunza. Elimu haimaliziki, kila siku tunajifunza, tunapata elimu, tunapata elimu. Tupite pale tuangalie, tujifunze masuala mbalimbali, lakini pia tutapata muda wa kuuliza nini ambacho ukielewi na nini ambacho ukijui. Lakini kikubwa zaidi, wana Manyara, tutembelee hifadhi zetu, tutembelee Tarangire, tutembelee Manyara National Park ili tuweze kujua nini ambacho kinafanyika pale. Lakini pia tunakwenda kuburudika na kwenda kupata elimu ya kutosha dhidi ya uhifadhi pamoja na sekta nzima ya wanyamapori. Asanteni sana.